Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajikita haswa katika sehemu mbili, kama kuna muda nitaongeza, lakini najikita katika ajira pamoja na elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapozungumzia ajira, tunazungumzia ajira na watu ambao wana ujuzi wa kutosha kufanya majukumu katika ajira hizo. Namaanisha skilled labor. Sasa tunapozungumzia uchumi wa kati ambao tumeshaingia uchumi wa kati, katika hotuba hii nimeangalia, sijaona vizuri namna ambavyo tumedadavua vizuri kupata ajira vizuri kwa vijana na wengine, lakini pia ajira yenye ujuzi. Ninamaanisha nini Mheshimiwa Naibu Spika? Tumejikita kutoa elimu mpaka kufikia vyuo vikuu kupata degree, na tunavyoandaa hawa watu wakiondoka pale, Mheshimiwa Naibu Spika, hawa wanakuwa katika level ya managerial, yani wanakuwa ni watu ambao ni supervisors. Lakini katika level ile ambayo ni tertiary level ambayo wapo hasa katika VETA hatujajikita sana, na hapa ndipo tutaandaa wale watendakazi ambao watasaidia kuinua uchumi wa nchi hii. Tukiangalia vyuo vya VETA vilivyopo, Mheshimiwa Naibu Spika, mikoa sio yote ina VETA. Lakini kama mikoa yote sio haina VETA, bado walimu wanaokwenda kufundisha wanafunzi wetu wanachuo wale ni wachache, na vyuo vinavyotoa ni vichache. Kwa hiyo hapa sasa ndio Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ijikite katika kuinvest huko kuhakikisha tunapata walimu wazuri ambao watakwenda kufundisha, yani hao technicians watakao kwenda kufundisha VETA, ili tuweze kupata watu ambao ni skill. Nikisema ni karibia zaidi ya nusu ya wabunge mko hapa. Kila mmoja utakuta mtu anauliza kuna ajira wapi? Vijana wanatuuliza, nataka ajira, nataka ajira, nataka ajira. Lakini tumeweka ajira kama kitu ambacho watu wamefika university. Lakini kumbe, Mheshimiwa Naibu Spika, mtu akifunzwa vizuri kuhusu nyanja yake, kwa mfano tukisema wafanyakazi wa majumbani qualified, wafanyakazi wa saluni qualified, gardeners qualified, tuwapate watu ambao ni qualified katika nyanja tofauti, hawa ndio watapata kipato na pia wataweza kuajiriwa kwa sababu wana ujuzi na wanaweza kuongeza pato la taifa. Tunahitaji kutengeneza middle class wengi wengi ili tuweze kupata kodi na serikali iweze kujiendesha. Sasa serikali haijajikita hapo. Tukiangalia katika bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kitengo voti 65 ambapo mlitengewa bilioni 1, mpaka ninavyozungumza hapa haijatoka. Haijatoka. Hii inaonyesha kwamba bado hatuko, serikali haiko serious kuangalia ajira kwa vijana. Kwa hiyo niwaombe serikali muweze kuangalia hivyo, na serikali ihamasishe kuwa kuna short courses za mambo hayo. Hamzungumzi kwamba kuna short courses ya hiki, ya hiki, ya hiki. Watu wakifikiri ajira anajua aende asome amalize form 6 aende huko. Hawa wanaomaliza darasa la 7 kwenda mpaka kidato cha 4 tunawapeleka wapi? Tuandae katika bajeti zetu waende wakafanye kazi, waweze kuleta uchumi wa nchi hii, wafanye kazi inayotakiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wenzetu China mwaka 2017 walikuwa na technicians milioni 50. Sasa na sisi tukijiwekea malengo, angalau wanafunzi hao wanaomaliza la 7 mpaka form 4 tuwatrain katika hizo kada, wawe watu wanaofanya decoration na whatever. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, tutafika mbali. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, Mimi napenda nikazie pia hawa walimu ambao wanapata diploma DTE. Hawa walimu ni muhimu, wako wachache. Unakuta nyumba wamekutengenezea mlango haupendezi, lakini finishing kama hii wanafundisha pale, na ndizo ajira. Tunahitaji tupate vitu hivyo vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kitu kimoja nataka nizungumzie kwa walemavu, watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu wamekuwa wakitozwa kodi. Niombe serikali itoe kodi kwenye vifaa ambavyo ni vya watu wenye ulemavu.
Asante sana.
Miguu na vitu vingine. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.